Kwa mfano sasa nikitaka kuuza kuku wangu watatu, pengine nataka kufanya jambo langu, ni ngumu sana kupeleka wale kuku, nitapeleka wapi? Sina, hakuna market, hakuna market ya kupeleka wanyama. Hiyo ndio challenge number one. Not unless mtu aje aseme odi, kuna kuku unaweza kuniuzia hapa. Sasa hapo ndio ninaweza nikamuuzia, lakini asipotokezea sitatimiza yale malengo yangu nataka kufanya. Kuku kisa na maana ya kuachia waende wakajitafutie, pale ndio wao wanaenda wanajichagulia the best for them. Anachakura chakura pale atapata pata ni ile michanga ambayo anataka, atachakura pale apate midudu wadudu, aende mpaka akadonedone hata greens. Sasa hiyo greens pia ni muhimu kwake kwa sababu inamprevent kupata magonjwa. So unakuta unawaachilia tu hivyo hivyo ili waende wakajitafutie the best for themselves.
Okay. Wewe ni mama mfugaji na unajituma kwa kila siku ili uhakikishe kwamba mambo yanaenda sawa. Uko na mwito gani kwa mama wenzako ambao wanakutazama katika kipindi hiki? Unawaambiaje? Labda kuna wale naamua labda ategemee tu mzee peke yake amsaidie hapa na pale, lakini wewe unarauka asubuhi mpaka jioni unashughulikia mifugo wako. Unawaambiaje wamama wenzako?
Well, wamama wenzangu, ningependa kuwahimiza kwamba mfugo hautupi mtu.
Mwito kwa wamama.
Mfugo hautupi mtu kabisa. Unapokuwa na ule mfugo na ni mfugo wako mwenyewe, ni jasho lako, unajisikia very proud.
Good world, good Africa, good farmers, good East Africa, good Kenya, good Kenyan coast, good Kilifi County, and good morning Dabaso. Here we are at Dabaso village here in Kilifi County. This is the Untold Farming segment, the Africa's voice of really farming, rural enterprise, and of course, food security. Today we are coming to you from Dabaso village here in Kilifi North. And the story is a very interesting story rather, because the woman we are going to talk today here has ventured into poultry farming. She does turkey, she rears chicken, local kienyeji, free range. She has a story to tell, and that's the reason we are here today to showcase what our African women are also very, very much doing in poultry. And as you know, as Untold Farming segment, our aim is to amplify the voice of African farmers so that they can tell their stories, they can tell their struggles towards ensuring availability of food, and that is very essence in today's world. So in a moment, I will be introducing the farmer to you guys so that you can hear her story, her journey, and of course, her resilience and what the future holds for her in the poultry business. But before I do that, a big number of you guys watching us on this channel have not yet subscribed. Kindly do me a favor, a big one for that. Go to the channel, subscribe, comment, share, like, interact with us, because the more you do that, the more the channel grows and the more an opportunity to reach a larger audience of you guys who wants to know more about farming. A bigger shout to all those who continue watching us from all over the world. We appreciate you and be assured that as Untold Farming segment, we'll continue to bring you very, very innovative, informative episode so that you get to know the day and day activities of farmers in Africa. My name is Kazungu Samuel. Unaona ana nini?
Sasa huyu bata huyu amekosa calcium. Sasa alipokosa calcium, nikaenda huko chemistry, nikaenda nikapatiwa hii dawa hii. Nikaambiwa mifupa yake haina nguvu.
Huyu sasa.
Mifupa haina nguvu, so niwe nikiwapatia hii dawa kwa siku 7. Na sasa ndio unaniona nimemshika hivi na nampatia hiyo dawa.
So ushaweka tayari dawa ama?
Nishaweka tayari, nishachanganya na maji kabisa.
Oh, okay.
Sasa namnywesha. Alafu the rest nitawapimia wale wengine pia niweke kwenye maji for prevention.
Okay.
Yeah, so huyu ndo amezidiwa kwa sababu hawezi kwenda kunywa mwenyewe, ndio inabidi mpaka namnywesha sasa.
Okay.
Yeah.
Oh. So ulijuaje kwamba Anahitaji hii dawa?
Well,
Ni dalili gani ulizoanza kuziona?
Symptoms niliziona ni kwamba hawezi kutembea.
Huyu ukimweka
Ukimweka anashindwa na kutembea mwenyewe. Sasa anashindwa na kutembea mwenyewe. Ndio unamwona amekosa calcium. Sasa ukimpatia hii dawa kwa siku 7 atainuka atembee mwenyewe. So this is the first step.
Ndo sasa hivi ameanza kupata So unatakikana umpatie kwa muda gani?
Ndio ameanza sasa leo. Kwa siku 7.
Kwa siku 7.
Kwa siku 7.
Okay. Ndo arudi sawa.
Ndio arudi sawa. Sasa wale wengine nimewawekea pale. Watakula, watakunywa pale, maanake nimewapimia. Alafu wakule na chakula hapo for 7 days.
Hizi ni baadhi ya zile changamoto mnapitia nyinyi wafugaji.
Hizi ni changamoto nyingi sana ambazo tunazipitia saa hizi.
Sawa. So mtazamaji, wacha tuingie na mama hapo alikuwa anataka tuonyeshe pia kuna hao
Wengine kwa hapa hivi.
ambao wana
Sasa
Kwa hiyo hii tunaweza weka kando.
Weka tu hapo kando. Sasa ni kama wanataka kutoka
Kwa watazamaji hapa, hii ni sehemu ambayo mama anafuga. Tunaona hao turkey. Hawa turkey uko nao ni hawa tu ama kuna wengine?
Ni hawa sasa wako na mayai kule wanatagia kwenye msitu. Sasa wamelalia, wana mayai huko wanaendelea kutaga. Alafu baadaye ndio watalalia hayo mayai. Ndio vile vifaranga sasa nivichukue nije navyo hapa ndani. Otherwise huwa wanataga kwa msitu hao.
Na ni mkuu huyu sasa ndio Ni mume huyu.
Huyu ni mume. Eh.
Alafu
Mke ndio huyo amejificha hapo sasa.
Okay. So far kuna mayai mangapi?
Sasa hivi amefikisha mayai 20. Uzaa hata mayai 30 hao. Sasa uchukua mengine nikapatia kuku. Kipatia kuku pia vangua. Sasa unakuta utakuwa na nini maturkey mengi kwa sababu ya kusaidiana na kuku pia.
Ah, okay. Oh, pia kuku nao wanakusaidia kuangua hizo.
Yeah.
Okay. So ni sawa. Nafikiri kama kameramani wangu anaweza onyesha hao ni turkey ambao mama yetu anafuga hapa. So na hawaumizani kuku, mabata, nini wote wakiwa kwa pamoja ama mme
Well, ni kuna challenge sana sana kama hawa mabata mzinga hawa wakitaka tuseme wakitaka kukanyagana hivi, wale mabata wanakuja wanawaingilia yani. Sasa inakuwa sasa napata changamoto sana.
Sasa hii ni wishwa.
Huu ni wisho wa mahindi tu. Wisho wa mahindi amesagwa. Alafu amekimbilia kwenda kunywa maji. Haya ndio maji yako treated.
Wanaenda kwa ile maji.
Sasa wale wanapenda pale sana.
So viewers, we are here with Mama Lynn, Lynn to try to just, she's showcasing us what she actually does here on a day-to-day basis.
Lina.
So tuko hapa tunaangalia tu shughuli yake ya kawaida ile ya siku ambayo huwa anaamka asubuhi kama hivi leo, anawekea chakula, anawekea maji. Kwa hiyo tunaenda kubadilisha yale maji. Umesema yale maji
Yale maji wako supposed kuacha yale maji waje wanywe haya ambayo yako na dawa hapa. So yale hayako treated kwa sababu yanaenda na vipimo. Sasa ni waende wakanywe pale. So na make sure kila mahali hakuna maji, lakini yale ambayo umeweka dawa ndio wanastahili wakunywe hayo.
So na kwa hivyo haya hayana dawa, Inabidi yamwagwe.
Haya hayana dawa. Sasa hata badala ya kumwaga chini, kwa sababu niko na michungwa hapa na si waste.
Naweka So naona pia mama huwa anapanda michungwa.
Sasa wasi waste. Sasa instead ninapatia naweka kwenye hii miti ambayo nime nini hapa, niko na mpaka minazi hapa. Sasa baada ya kumwaga chini hii maji inasaidia isikuwe waste.
That's very nice. So sasa utaenda inabidi ukawekea yale ya dawa sasa.
Sasa nitawekea hiyo ya dawa sasa.
Okay. Oh. Na umefanya hii mambo ya ufugaji kwa muda gani sasa?
Well, by the way, kufuga ni my hobby. Napenda sana. Na wakati nafuga hivi, madhumuni yangu wakati wa Christmas napata market sana. Watu wanakuja, Wanasema haya, una mabata, una kuku, naambia chagua.
Aha. Aha.
Sasa unajua hiyo time inakuanga ni hot cake.
Ndio.
You sell at any price you want. You like it or not, you better take or just leave it, you know? So alafu hawa unaweza ukawauza kiasi ukanunua mbuzi, unaweza kuuza hizo mbuzi ukanunua hata ng'ombe, na wana pesa za haraka sana hawa. The only challenge is that we don't have market. Hatuna market. Kwa mfano hivi nataka kuuza huyu bata. Sasa ni mpaka mtu atokezee. Unauza bata, kuna bata la kuuzwa. Asipotokezea. Sasa challenge kubwa sana sisi hatuna soko ya wanyama.
Hakuna red market, hakuna soko la tayari ambalo
Hatuna soko ya wanyama kabisa. Hata nikitaka kuuza mbuzi wangu ni mpaka patokezee mtu. Sasa ile shida yangu sitaitatua mimi. Sasa ni challenge moja kubwa sana ambayo tulikuwa tumeambia hata waheshimiwa watutengee mahali pa kuku, mbuzi. Ukitaka kuuza kuku wako unaenda pale, unakutana na mtu na pesa yake, mna exchange. Kama kuna mbuzi wako hali kadhalika. Lakini saa hii unauza kwa wataka kuuza ile kuku, wataka kuuza huyu kuku. Lakini sasa huyo mtu yuko wapi? Lakini wewe basi ukafanya kuku hodi hodi, lakini you cannot do that.
So mama, labda tuambie sasa hivi uko na kuku kama wangapi ambao ume
Sasa before nikwambie niko na kuku wangapi? Hawa ni kanga hawa.
Hawa ni kanga?
Hawa ni kanga, wale ni kanga.
Wale. Okay.
Nilichukua mayai ya kanga nikapatia kuku. Yalikuwa 15 pieces.
I think mtazamaji wetu unawaona hao ni vifaranga vya kanga.
Ni kanga vimeanguliwa na kuku.
Okay.
Hayo mayai yalikuwa ni ya kanga na kuku akaangua. Na by the way nilikuwa na kanga wengi, niliuza na kanga mmoja ni 3000. Kanga mmoja ni 3000 akiwa mzima kabisa. Na kanga anaweza kutagia mayai zaidi ya 60 pieces. Na unapatia kuku wengine wanaangua. Hawasumbui, wanalalia kwa one good month.
Okay. So vile vile wanadoti tu vile wanafugwa na kuku tu vile.
Wanafugwa na kuku. Hasa pale nitaacha kama kimeza 2 months, nitamwachilia ile kuku atembee na wao. Aenda akawatafutie wadudu huko nje nini. Na by the end of the day wanakuwa wakubwa, alafu kuku anaanza kutaga tena.
Okay.
So nikitaka naweza mwachia yale yale mayai yake ama nimpatie ya kanga, vyovyote vile.
Okay, so mtazamaji unaona kama hawa ni kanga ambao walianguliwa na kuku. Na pale hebu tuonyeshe watazamaji wetu pale, naona kuna bata pale limezaa pia, lakini
Mabata alikuwa 10. Mabata. Hapo ndipo nafugia vifaranga vya bata. Na aliangua, lakini sasa vifaranga vyake naona vililiwa na umbwa. Otherwise alikuwa na vifaranga 15.
Okay.
Lakini nasikitika manake sasa hii neti hii nayo usipoiweka vizuri unapata hasara tu.
Ndio. Okay. Oh. And sawa.
Alafu hapa ndani niko na vifaranga, niko na vifaranga vya kuku.
Aha. Twende tu. Aha. Mtazamaji, tunaingia katika banda la nini hapa.
Uchafu.
Hapo pia ni vifaranga vya kuku au ni kuku wa kienyeji eh?
Hawa ni kuku wa kienyeji.
Okay. Aha. Ni kama leo wamekula sana eh?
Wanashangaa. Wanashangaa. Wanashangaa sasa kama wao wametoka huko nje. Huko wanashangaa wanawatoa huko nje.
Okay. So unachanganya kuku na mabata yote kwa pamoja hapa?
Inabidi nichanganye kwa sababu niko na changamoto, mabanda yangu hayatoshi kama vile mnaona. Sasa kuna too much congestion.
Okay.
So nachukua kama wadogo nawaweka peke yao, wale wakubwa nawaweka peke yao. Ndio maana unaona nimewachanganya hivyo.
Okay. Oh.
Wanaogopa hata wanaona wageni. Wako sensitive.
So
Yeah.
tuseme sasa hivi ukiangalia rekodi yako au kuku wa kiasili uko na kama wangapi?
Hawa kuku sikosi 50 hata 70 wanafika. Na hivi vifaranga vyenyewe vinafika kama 100 kwa sababu kuna wengine wameenda na mama zao huko msituni huko. Kuna wengine wako na mama zao na wameenda huko msituni.
Na labda Kwa sababu tungetaka pia watazamaji wetu wajifunze moja ama mbili. Hiyo maana ya kuacha free range inakusaidiaje wewe kama mfugaji?
Well, hii maana ya kuwacha wakiwa free, pale kuku akiwa free na vifaranga vyake, huwa anaenda anawachagulia kile chakula ambacho watakula. Na unakuta afya ya yule kuku ambaye yuko free iko tofauti na kuku ambaye umemfungia. Maanake yule ambaye umemfungia, yeye atakuwa anakula tu the same same type of food that you are going to provide. Otherwise akienda kujitafutia mwenyewe pale ataenda kupatana na wadudu, atapatana na minyoo, atapatana na greens. Lakini as you've seen hapa ndani sikuweka green yoyote. Na hao kuku pia wanapenda green. Na ile green inawasaidia kuepukana na magonjwa. So wakati wanaenda kuchakura pale alafu wanapata pia hizo calcium kwenye mchanga, changarawe wanakula. Sasa hapa sijaweka changarawe.
Lakini labda si kuachia free labda pia inaweza kuwa iko na hatari zake labda
Ehe, hizo hatari hazikosekani kwa sababu huenda pia wakapatana na mnyama mbaya kule. Kuna mbulu, kuna wanyama wanaitwa mbulu huko msituni. Kuna mbwa pia wao wanajitembea ovyo ovyo. So hapo pia wewe umeamua tu, atakayebaki ndio atakuwa wako, na yule ambaye atakuwa sasa yeye pia naye atafuta riziki. So hakuna vile.
Lakini labda unadhani labda ni mbinu gani bora zaidi labda ambazo unataka labda kuwekeza zaidi so that in future uweze kuprotect wanyama wako na uhakikishe labda pia hata production inaenda juu na juu zaidi. Ni mipango gani ambayo unapanga?
Sasa mimi mipango ambayo niko nayo ama ndoto yangu ni kupata fence. Ningelitengeneza fence hapa hapo kwa sababu ni shambani kwangu. Ningetengeneza fence, alafu niwe na ka gate. Uwezo tu ndio sina. Niwe na gate ndio wakiingia pale watapata hizo calcium, wapate hizo minyoo, wapate type zote za wadudu na watakuwa wako kwa protection, manake watakuwa hawezi kukuliwa na mnyama yoyote yule kwa sababu watakuwa wako secured.
Ndio. Oh. We have just seen what Mama does here and labda mama uanze kwa majina yako so that watazamaji wetu wajue tunaongea na nani.
Well, kwa majina naitwa Linah Mutua from Makueni County. Nilikuja huku mwaka wa 1992, kitambo sana, nikiwa msichana mdogo tu sana. So nikawa ninatamani kufuga, natamani mambo na mifugo, but nikawa niko very down. But Mungu akanisaidia na nikaanza mifugo, kufuga kuku, mabata. Nikaendelea nikaanza kupata maturkey na hao bata wengine ambao wako na midomo ya red, huwa wanaitwa wana jina lake hawa. So na mbuzi pia nilifuga mbuzi, nikafuga mpaka kondoo na nikaona wananisaidia sana sana sana, especially kwa school fees. Watoto walikuwa wanasoma wakati huo, sasa ikanisaidia upande wa school fees, nikaona inanisaidia. Wakati wa Christmas nikaona napata wateja wanakuja wananunua. Sasa challenge tu kubwa tu ni haya magonjwa ambayo yanaingilia kuku. Sasa ni tupate hizi ma preventions za kuwasaidia hawa kuku wasiugue na hawa mabata pia wasiugue.
Labda tuelezee ni kitu gani labda kwa nini hukuanza labda aina fulani ya kilimo ama nini, lakini ukaamua wacha nianze kufuga. Na sasa hivi katika hii mambo ya kufuga kuna kama miaka mingapi ndani ya kufuga ukihesabu hivi?
Niko na zaidi ya miaka hata 20. Niko na zaidi ya miaka 20 nafuga tu.
Unafuga.
Nafuga, unapata challenge, mara ile mifugo imeisha, unaanza tena fresh. Kama kwa mfano kuna ugonjwa unaitwa kideri, unakuja unafagilia kabisa, unakuwa huna kuku hata mmoja. Hiyo ikipita, hiyo baridi ikipita, unaanza tena fresh, huchoki. Mfugaji huwa hachoki na hafi moyo.
Ndio.
Unakuwa na passion. One thing ni uwe na passion, upende kazi yako na utapata ufanisi. Actually inakusaidia sana kwa mambo mengi. Hata hii Christmas iliyopita hii watoto wangu walikuja, they are big people now, na wajukuu wakawa hapa, nikawaambia kuleni, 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 na walikuwa wanakula kila siku, leo kuku, leo kesho bata, kesho turkey, kanga, hivyo. They really enjoyed anyway. Si kwenda butchery kwenda kutafuta ati sijui nitaenda sikukuu nitakula nini ama watoto wangu watafanya nini. No, no.
Kitoweo kilitoka hapa hapa.
Kitoweo kilitoka hapa hapa.
Okay.
Hapa hapa.
Sasa hivi tunavyoongea mama, uko na mabata mangapi? Uko na turkey ngapi? Uko na kuku kama wangapi? Na mipango yako ni nini hasa ambayo unataka kutekeleza zaidi?
Tukianza na mbuzi, niko na mbuzi kama wanane hivi. Nimewapeleka mahali waende wakaingie mimba, na pia kuna ukame, so nimewapeleka mahali ambao wanaenda Wanatunzwa vizuri. Alafu kuku niko so far sasa niko na kuku wazima wale wa kienyeji wanaweza kufika kama 60, vifaranga vinafika kama 150.
Okay.
Alafu haya mataki nayo yako masita na haya yenye mdomo mwekundu hawa ni manne. So nashukuru, nashukuru na wale kanga nao pale wako pale 15 pieces. Hata nilikuwa nao mama zao, lakini niliuza na kanga moja ni 3000 Kenyan money.
Kwa hiyo hii ni biashara ambayo ukishika vizuri ina faida zake.
Hii biashara nikishika vizuri na faida zake. Challenge kubwa ya hiyo biashara ni kwamba hatuna field ya wanyama. Kwa mfano sasa nikitaka kuuza kuku wangu watatu, pengine nataka kufanya jambo langu, ni ngumu sana kupeleka wale kuku, nitapeleka wapi? Sina, hakuna market, hakuna market ya kupeleka wanyama. Hiyo ndio challenge number one. Not unless mtu aje aseme, "Odi, kuna kuku unaweza kuniuzia hapa." Sasa hapo ndio ninaweza nikamuuzia, lakini asipotokezea sitatimiza yale malengo yangu nataka kufanya. Sasa sana sana tu hapa sasa utabidi ufuge kwa sababu pengine wataka mboga, sasa utumie kama mboga, lakini hilo sio lengo sana. Lengo ni sasa uuze, ufanye jambo lako la maana. Kama haya mabanda sasa vile unavyoyaona ni temporary. Kama ningepata hiyo market ya kuuza hawa wanyama wangu, ningejenga hata permanent houses za hii mifugo. Na kwa sababu mifugo vile nini, haya mabanda unayaona yako delicate hivi, tena hayana ile security, yani kwa sababu si permanent. Kwa hivyo ni dangerous already. Na wakati wote unaweza pata hasara tu. Waizi ndio hawa hawa.
Tulivyoingia hapa ulikuwa una yule bata unamtreat, unamtibu kwa sababu wewe kama mkulima kupatana na visa kama vile huwa kwa kiasi fulani inakuvunja moyo?
Huwa inaniumiza sana, hasa kama mnyama ameumia kama vile. Mara nyingi huwa natumia dawa ya haraka ya kisu. Kisu sasa nifanye kumchinja nimtumie kama kitoweo, lakini huwa sipendi sana sana, huwa nataka nimtibu. Sasa ikishindikana, sasa ndio naweza nikatumia kile kisu sasa nimchinja kwa mboga. Otherwise huwa inavunja moyo sana. Kama hawa sasa nilikuwa nimewafuga wakiwa wadogo na mwezi huu wako supposed kuanza kutaga, alafu sasa ndio wanaanza kuugua. You feel so bad. Yeah.
Na kwa sababu labda tuelezee, bila shaka shughuli zozote zina changamoto, zinachukua time. Wewe hapa binafsi huwa na siku yako inaanza vipi? Huwa unaanza vipi kushughulikia wanyama wako?
Well, mimi nikiamka tu asubuhi, nikishatoka kwa bafu, nikishaoga, kwa sababu sitakuwa na time nyingine. Sasa nikijimwagia yale maji ndo nasikia niko fresh na niko na nguvu ya kuhudumia wanyama. Ndio huwa natoka hata before any breakfast, ndio nakuja na wahudumia, natoa yale maji ya zamani ya jana, nasafisha vile vifaa vyao, nawekea maji fresh. Alafu nawapatia na chakula sasa. Nahakikisha kama ni mabanda nimesafisha, alafu sasa nawaacha wakiwa huru, na mimi sasa nakuwa huru sasa, naenda kutake breakfast yangu na shughuli zangu zingine za kawaida.
Aha. So labda utuambie kwa manufaa ya watazamaji wetu, kwa sababu wewe unafanya free range, unaachilia tu kuku wakienda wakijitafutia. Labda changamoto zake kubwa ni nini hasa? Kwa hiyo mpango changamoto yake huwa ni nini hapa?
Well, hawa kuku kisa na maana ya kuachia waende wakajitafutie, pale ndio huwa wanaenda wanajichagulia the best for them. Anachakura chakura pale atapata pata ni ile michanga ambayo anataka, atachakura pale apate midudu, wadudu, aende mpaka akadonedone hata greens. Sasa hiyo greens pia ni muhimu kwake kwa sababu inamprevent kupata magonjwa. So unakuta unawaachilia tu hivyo hivyo ili waende wakajitafutie the best for themselves.
Okay. Lakini hilo hilo pia unasema kwamba mmekuwa mkipoteza vifaranga
Of course, sasa hivyo vifaranga lazima vitaliwa, atakayebaki ni huyo wako. Unaamua tu atakayebaki ni huyo wako. Lakini sasa nao inaumiza sana, maanake ukiwaachilia alafu kama wameenda 10 wanarudi nane, wanarudi watano. Kama jana tayari mabata yalikuwa 15, hivi leo nimepata manne peke yake vifaranga. You feel so bad but una option, hujui ufanyeje yani.
Hebu tuambie kuhusu chakula cha mifugo, bei yake iko vipi, na labda kama una mwito kwa serikali kwamba bei, maanake hilo limekuwa kilio cha wakulima wengi.
Well, chakula cha mabata, chakula cha kuku actually kiko ghali sana. Ndio maana unaona tunafanya kwa waachilia. Sasa ukiwaachilia unapata advantage nyingine, ile mambo na wisho sasa unapunguza. Lakini hicho chakula kiko ghali.
Kwanza kabisa kama wameanguliwa hivi, unaenda kule chemistry, unapata Newcastle first dose, unawapatia for one week, alafu after 2 weeks unawapatia Gumboro. Hiyo ni pia ni prevention ya magonjwa. Sasa wakipata hiyo dose vaccine, unakuta wale kuku wanakuwa vizuri, lakini ukisema unawafuga hivi hivi tu kienyeji kienyeji bila hizo madozi, by the end of the day utaanza kuona huyu amejikunja, huyu ako hivi, so unapata tu loss. Yeah.
Wewe ni mama mfugaji na unajituma kwa kila siku ili uhakikishe kwamba mambo yanaenda sawa. Uko na mwito gani kwa mama wenzako ambao wanakutazama katika kipindi hiki? Unawaambiaje? Labda kuna wale naamua labda ategemee tu mzee peke yake amsaidie hapa na pale, lakini wewe unarauka asubuhi mpaka jioni unashughulikia mifugo wako. Unawaambiaje wamama wenzako?
Well, Wamama wenzangu, ningependa kuwahimiza kwamba mfugo hautupi mtu.
Mwito kwa wamama.
Mfugo hautupi mtu kabisa. Unapokuwa na ule mfugo na ni mfugo wako mwenyewe, ni jasho lako, unajisikia very proud. Unajisikia uko mama na nusu, kwa sababu hata ule mwenzako, ule mmeo akikuona na zile bidii pia atasema, "Ah, hapa pia nimepata mama ambayo yuko na akili, mama anajituma, mama anajua kufanya hivi, mama anajua mambo na nyumbani, mambo na mifugo." Unakuta kama mara nyingine mambo yanaenda chini, unakuta sasa mwezi kula sima tupu, kuna mboga. Sasa mzee wako akiona unaweza kufanya mambo kama hayo, atakufanyia mambo mazuri pia zaidi. So to be proud of yourself, unajituma. Ndio hata wale wengine pia wanasema, "Ah, yule mama basi tena ana akili. Ah, yule mama basi ana akili, anafuga kila aina ya mfugo." Kuna wakati nilikuwa niko na kuku, mabata, hao maturkey, mpaka kondoo nikawaweka. Na wanasaidia sana. Kama mzee hana school fees, unauza kama mbuzi wawili, unapata school fees. Kama unaona watoto hawana uniform, unauza kama kuku watano, mabata watano, watoto wanapata uniform. So katika ile miaka yote ambayo nimekaa hapa na watoto wangu sasa wamekuwa watu wakubwa, watu wazima, wanajitegemea, nimewafikisha pale wamefika through mifugo. So wamama wenzangu, ningependa nikuambia kwamba mfugo hautupi mtu hata siku moja. Ni mfugo ni kitu ambacho kinaweza kikakusaidia katika hali na mali. Katika upande wote ni uko flexible ule mfugo. You can use the mfugo kujifanyia mambo mengi sana. Yeah.
Kwa hiyo ni kilimo ambacho kina faida zake pia.
Ni kilimo ambacho kina faida zake. Kitu cha kwanza ni uwe na passion. Upende. Upende. Lakini kuna mama wengine hawapendi mavi, hawapendi haya mavi ya kuku. Mimi nataka kuambia mavi ya kuku ndio utajiri. Haya mavi ya kuku haya, hizi takataka vile unanuka hivi ndio utajiri. Lakini ukisema na wananuka vibaya sijui nini, lakini kwenye kibakuli je? Wananuka vibaya kibakulini?
Songa hivi kidogo mama.
Yeah.
So labda siku za usoni, mipango yako ya siku za usoni ni vipi? Unataka labda kupanua biashara yako vipi? Tupatie malengo yako kwa watazamaji wetu pia wajue kwamba ni kilimo ambacho mtu unaweza endelea mbele.
Well, mimi kwangu malengo yangu ni kuwa na haya mabanda permanent na niwe na security ya kutosha ili nijue hata nikiondoka naenda sokoni, najua mifugo yangu iko secured na mabanda yangu yako permanent. Sasa hapo nitasikia vizuri sana.
Okay. Na kwa hiyo pia umeleta swala la soko, labda ungeambia nini serikali, unataka nini serikali watengenezee?
Hii basi imekuwa kilio sana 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 katika hii serikali yetu. Unakuta upande wa kule Makueni County, mimi natoka Makueni, unakuta from Monday kuna mahali kuna soko, Tuesday kuna mahali pana soko, Wednesday, Thursday, Friday mpaka Saturday, Sunday yote kila mahali kuna soko. Lakini hapa kwetu hapa huu Coast soko ziko, lakini za kuuza nguo, machungwa na ndizi, lakini especially soko ya mifugo hatuna kabisa huku Coast, huku pwani hakuna. Kama kule Ukambani, ukijua soko iko mahali fulani, unapeleka mbuzi zako hapo. Ukijua soko iko mahali fulani, unapeleka kuku zako hapo. Yaani hutakosa market katika mifugo, lakini huku Coast hatuna. Ndio maana tunavunjika moyo. Unasema unafuga mifugo mingi, alafu baadaye utaipeleka wapi? Ukitaka kuuza ni mpaka mtu aje nyumbani aulize, kuna mbuzi hapa, unaweza kuuza mbuzi, unaweza niuzia? Je, asipotokezea malengo yako hutayafikia.
Sasa ni changamoto kubwa sana ambayo serikali naomba mtutengee hiyo siku ya soko iwe kuna uwanja wa mifugo hiyo siku hiyo. Kwa mfano sasa Gede, Jumapili kuna soko, lakini hakuna uwanja wa mifugo. Hata nikisema naenda hapo basi leo ni siku ya soko, nina hao kuku wangu, utaenda kusimama wapi?
Hakuna.
Utaenda kuwaweka wapi? Na mbuzi wako wawili utaenda kumuuzia nani na utaweka wapi? Lakini wakitenga kisehemu tu, waseme hapo basi ndio mtakuwa mnaweka mifugo yenu hapa, wenye kuku waweke hapa, wenye mbuzi pale. Basi utakuta mtu anataka mbuzi zake, anataka mbuzi, anaenda pale na anapata mbuzi. Unapata mna exchange, huyu wa pesa anachukua pesa, wa mbuzi anachukua mbuzi. Kama ataenda kuchinja, ataenda kufuga, ya shughuli yake. Wewe utachukua zile pesa utaenda kufanya malengo yako. But the big challenge is that we don't have this market of cattle. Yeah.
Asante sana mama, nimeshukuru. Na nafikiri wahusika wamesikia na maybe watachukua hatua.
Nashukuru
Imekuwa ni vizuri sana kuongea nawe mama.
Asante.
Asante. Shukrani.
Asante sana.
Haya.
Nashukuru.
Haya.
Barikiweni sana.
Asante.
Haya.
Good people, I think you have heard it from the farmer herself about her passion for poultry. She keeps different birds here, turkey, chicken, guinea fowls, and so many other birds. Now, this is what passion does. She has been in this business for almost 20 years, educating her children out of the proceeds from the poultry business here and meeting the other demands of life, the basic needs of life, through poultry here. So I think you have learned one or two things about her project here and of course what the future holds for her in this business. She has talked of her passion to expand it even bigger, build permanent structures for the birds here. That is now what we call expansion. Of course, it was very, very interesting to hear from our farmer today here at Dabaso village. My name is Kazungu Samuel, and this has been the Untold Farming segment. See you in our next episode.